Ofisi ya Uhamiaji imeendelea na jukumu lake la kusimamia na kudhibiti uingiaji wa watu kupitia kituo cha mpaka Isongole, ulinzi wa mpaka, doria, upelelezi, ukaguzi wa nyumba za kulala wageni, gari za abiria, mizigo, pikipiki, baiskeli na watembea kwa miguu kwa kushirikiana na NIDA kwenye vitambulisho vya taifa na kuendelea na utoaji wa huduma ya hati ya dharura za kusafiria kwa maana ya ETD. Makusanyo ya fedha tangu mwezi Januari 2024 hadi Machi 2024 tulikusanya jumla ya shilingi milioni 5,780,000 baada ya kutoa hati ya kusafiria 289 kwa gharama ya shilingi 20,000 kwa kila hati. Raia wa kigeni walioingia nchini kuanzia Januari hadi Machi 2024, raia wa kigeni walioingia nchini toka Januari mpaka Machi 2024, Malawi waliingia wananchi 1477, Zambia waliingia wananchi 103, Zimbabwe waliingia wananchi 7, Lesotho waliingia wananchi 3, Marekani waliingia mwananchi 1, Kenya waliingia wananchi 2, DRC Congo waliingia wananchi 2, Burundi mwananchi 1, Ufaransa mwananchi 1, Msumbiji mwananchi 1. Wananchi waliotoka nje ya nchi ya Tanzania mbali ya hao walioingia, Malawi ni 723, Zambia ni 19, Kenya 6, India 3, Lesotho 2, Uganda 1, Zimbabwe 3, Denmark 1, DRC 3, Ujerumani 1, Austria 1, Falme ya Eswatini 1. Raia wa Kitanzania walioingia nchini na kutoka nchini Tanzania, hao tunazungumzia ni Watanzania wazawa na wasio wazawa. Tanzania kuingia idadi yao ilikuwa ni 105 na Tanzania kutoka ni idadi 302. Changamoto: ukosefu wa usafiri kwa ajili ya doria na ukaguzi, ukosefu wa ofisi ya kisasa, ukosefu wa nyumba za watumishi. Mheshimiwa Mkuu, wa taarifa ya idara ya mifugo na uvuvi mpaka wa Isongole. Taarifa ya utekelezaji majukumu. Idara ya mifugo na uvuvi ina majukumu yafuatayo: kudhibiti na kusimamia mazao ya chakula yatokanayo na kuingia nchini kwa kuzingatia ubora wa mazao; kudhibiti na kusimamia vyakula vya mifugo kwa kuzingatia ubora. Mfano wa vyakula vya mifugo ni kama pumba na mashudu. Kudhibiti na kusimamia afya za wanyama wanaotoka na kuingia nchini. Kusimamia na kudhibiti mazao yatokanayo na wanyama, mfano nyama, maziwa, ngozi, kwato na mayai. Changamoto: mpaka kuwa na njia nyingi zisizo rasmi. Uelewa mdogo wa watu wetu, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi. Ukosefu wa vitendea kazi muhimu vya kiofisi, hasa vifaa vya kupimia mazao. Hapa kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikazie kwa maana ya mazao yanayoingia au kutoka kwa upande wa afisa kilimo, afisa mifugo, nani kilimo. Hiki kifaa ni cha muhimu sana kwa maana ya kuweza kutambua ubora wa yale mazao yanayoingia ili yasije kuleta madhara au athari kwa watumiaji wa mazao yetu yale. Na endapo yataleta madhara au athari, yataleta picha mbaya kwa nchi yetu na sisi wenyewe ambao tunasimamia hizi shughuli. Hapa tuna ukosefu wa maji na maelekezo ya serikali hasa kupitia kwa Wizara ya Afya kwamba wananchi wanaopita hapa wanawe kwa maji tiririshi. Kwa hiyo maji hapa ni tatizo. Na japo ofisi kama ofisi kwa maana ya mamlaka wanalifanyia kazi, na mimi mwenyewe na push kwenye vikao vya management pamoja na QMS. Kwa hiyo liko ni process, ila kimsingi kwamba hapa mpaka sasa hivi maji hatuna.
Si mto uko hapo
Ni kweli.
au yanakauka?
Yana wakati wake yanakauka, lakini sio salama.
Sio salama.
Sio salama kwa maana ni maji ya mtoni. Kwanza pale alipo ni meusi. Kwa hiyo haifai kwa matumizi. Ila sasa ukitumia utaalamu zaidi inawezekana. Kuna ukosefu wa kizuizi cha kudumu kwa maana ya road block. Pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaweza kuona kuna road block iko pale, lakini ni temporary. Kwa maana pale ilipo inashawishi mtu apitilize. Sasa sisi ambacho tunachokitaka ni ile road block ya kusimamisha moja kwa moja, ambayo ya kuinua na kunywa nini, ambayo itamfanya mtu kama ni abiria anakuja na gari anasimama hivyo kwa kuingia na kutoka asimame ili ahudumiwe, sio apitilize.
Kwani hiyo ya kuinua inahitaji shilingi ngapi?
Ndio hapo nilikuwa nakujibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaifanyia kazi kama management. Ila tumeweka hapa kama changamoto ya kwetu sisi. Tunaifanyia kazi. Kwa hiyo hiyo naomba tuachie.
La kwanza, mwaka huu hapa tumefanya magendo ya pembejeo kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kweli si kweli? Huku mbona hilo hamjibu? Mbolea inanunuliwa, inaletwa kwa ruzuku, huku tunaipenyeza inaenda kuwanufaisha. Ruzuku ya nchi yetu inaenda kunufaisha watu wengine. Hilo sio sawa.
Sawa.
Tunataka vyombo vinavyohusika na ulinzi kuhakikisha vinadhibiti yale ambayo hayatakiwi kuvuka yasivuke. Tunawapunja na Punguzia nguvu wananchi wetu, kwa sababu ruzuku inayowekwa kwenye hizo pembejeo ikiwemo mbolea inawekwa kwa ajili ya kusubsidize gharama kwa wakulima wa wapi? Wa Tanzania.
Watanzania.
Tukiruhusu itoke, maana yake ile gharama iliyo subsidize ile mfuko wa mbolea tumempa mtu ambaye yeye sio sehemu ya tija na sio sehemu ya mnufaika wa hiyo pembejeo. Yaani lazima tukae sawa kuanzia mwaka huo ujao wa msimu ujao, pembejeo zibakie na hasa mbolea ibakie kwetu, na tujialign kuhakikisha hilo linatekelezwa. Sawa sawa jamani.
Ndio mkuu.
Lakini la pili, tuna suala hapa la upandishaji wa hadhi wa mpaka kutoka daraja C kwenda daraja B. Niwahakikishie tapambana na wanaohusika na upandishaji wa hadhi ili watupandishie. Ni lazima sisi tuwe mbele kama nilivyosema awali. Kwa wenzetu wanatengeneza hizo kilomita 39. Zikikamilika hapa trafiki itakuwa kubwa. Sisi lazima tujiandae kukabiliana na mazingira yote, ikiwemo kuwa na uhakika wa kupanua eneo mapema, kwa sababu tukichelewa pia watu watasogea sasa zaidi, kwa sababu trafiki ikiwa kubwa watu watakimbilia fursa, hatutapata nini eneo.
Eneo.
Lazima sisi tuwe mbele, kwa hiyo hilo ni muhimu. Lakini la pili, kuwa na kituo chenye hadhi ya mpaka ambao unaendana na eneo linalounganishwa kwa barabara ya lami.
Sawa sawa.
Tatu, kuwa na maji ya uhakika. Yule wa TARURA yuko wapi? Wa RUWASA yuko wapi?
Nipo. Nipo.
Nyinyi hamna gari la kisima?
Mheshimiwa, magari ya visima yapo, lakini bahati nzuri hajasema tu ofisa hapa kwamba serikali ile milioni bilioni 4.95 imekuwa invest exact, tanki lake ni pale kwenye mlima tunaoangalia.
Na hapa maji yanafika. Kwa hiyo unanihakikishia ile hela anayosema mkuu wa wilaya ikija hapa maji yanafika.
Exact, kote tutafikisha, sio hapa peke yake.
Ikifika baada ya inatumia muda gani kufika hapa maji?
Tunasubiri tu, kuna taratibu za kawaida ambazo kuna fedha ambazo tulikuwa tumeiomba ndani mpaka mwezi wa 6 nafikiri hatuwezi kuvuka.
Ile hela ikija. Subiri kwanza. Imekuja leo, itachukua muda gani maji kufika hapa?
Tunaamini upatikanaji wa fedha, hapana, itakuwa ni karibu mwezi mmoja.
Ndani ya wiki mbili. Mwezi mmoja.
Yes,
Kwa maana yake siku itapofika mimi naanza kuhesabia mwezi nije kunywa maji hapa. Na mimi napenda kweli kuja kujiridhisha na kile ulichoniahidi.
tuombe uzima
Kwa hiyo mimi naanza kuhesabia siku ile tu hela itapofika.
inshallah, hamna shida. Inshallah, hamna shida.
Naweka mwezi mmoja mbele. Sawa?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Nitakuja hapa mwenyewe.
Asante
Si sawa mkuu wa wilaya? Umemsikia huyu jamaa?
Nimemsikia.
Bado umri wake unamhitaji kuwepo kwenye utumishi wa umma. Sasa akitudanganya shauri yake. Si ndio? Hilo tumekubaliana, nafikiri sawa.
Ndio mkuu.
Na hayo maji si ya uhakika kabisa.
kabisa kabisa.
Sio kama yale ambayo amesema yako kwenye huo mto.
Hapana, kesho tutapopita tutakuonyesha pia.
Ala. Sawa. Hilo tumekubaliana. Ili la hizi mamlaka nyingine kuja nalo niachie.
Sawa sawa.
Taenda kubanana.
Sawa sawa.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha mambo yanakwenda kwenye mkoa. Sasa mtu ambaye huko juu atakitaki kutuwekea mambo sawa, tutajuana huko mbele ya safari. Kazi ya ulinzi wa nchi yetu ni yetu sote. Leo mtu akiingiza bidhaa ambayo ina madhara, unaweza wewe ukajua ina madhara, lakini ndugu yako asijue. Wewe ukanufaika kwa kupata kasenti, ikaenda kuleta madhara ya mamilioni kwa Watanzania. Ni lazima kila mmoja awe mwangalifu, awe makini, ajiridhishe na kila kinachoingia ili kuondosha madhara kwa ndugu zetu na kwa sisi wenyewe. Lakini kuna swala la chakula, na amesema hapa afisa mfawidhi wa mpaka vizuri sana. Amesema kuhusu swala la changamoto ya wenzetu kukosa na kutokuwa na uzalishaji wa kutosha mwaka huu, hasa kwa sababu ya kukosa pembejeo, lakini na mvua nyingi iliyonyesha upande wao.
Sawa sawa.
Lakini sisi tumepata neema ya kuwa na chakula cha uhakika. Uongo?
Kweli.
Mwaka huu tutavuna vizuri sana. Kila ninakopita mmefanya kazi kubwa ya uzalishaji. Tujiepushe na kuingia tamaa ya kuuza chakula haraka. Fursa kama hiyo inatokana na matatizo ya wengine. Matatizo ya wengine kwetu huwa inakuwa nini? Fursa. Wanasema vita ya nini? Ya panzi ni nini? Lakini tusifurahie matatizo ya wenzetu, lakini tutumie kile tulichonacho kama fursa ya kutufanya nini? Ya kutuongezea kipato na ukwasi kwa kaya zetu, Familia zetu na wilaya yetu na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo cha kufanya, tuache tamaa ya kupeleka chakula na kuuza kienyeji mapema. Tuache nchi kwa nchi zizungumze, watutengenezee mazingira ya kuwa na bei ya uhakika. Tutapokuwa na bei ya uhakika sasa tuingie kwenye msururu wa thamani ya uhakika kupeleka chakula chetu kwa utaratibu.